Bwana, kuna taarifa moja ambayo inasambaa sana kuhusiana na polisi wa Kiislamu wanaojulikana kwa jina la Hisba katika jimbo la Kano kaskazini mwa Nigeria. Wamewakamata watu 9 ambapo kati yao wanaume 7 na wanawake 2. Kosa kubwa ambalo wamekamatwa ni kula hadharani katika siku ya kwanza ya mfungo mwezi wa Ramadhani. Kwa mujibu wa naibu kamanda mkuu wa Hisba Mujahid Aminud, anasema watuhumiwa walidai kuwa hawana taarifa yoyote kuhusiana kwamba mwezi wa Ramadhani umeanza. Lakini anasema hatua iliyochukuliwa si adhabu kali moja kwa moja, bali watawekwa chini ya uangalizi kwa ajili ya mafunzo ya kiroho ili kuelewa umuhimu wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Katika majimbo ya kaskazini mwa Nigeria, sheria zinamtaka Muislamu mwenye uwezo kufunga, yani kuanzia jua linapochomoza mpaka jua linapozama. Lakini maeneo yenye Wakristo wengi huruhusiwa kuendelea na shughuli za kawaida kama kufungua migahawa na mambo mengine ya chakula. Kila mwaka kikosi cha Hisba hufanya doria kuhakikisha taratibu za mwezi wa Ramadhani zinazingatiwa kwa Waislamu wote, na mara nyingi waliokamatwa waachiliwa huru baada ya familia zao kutoa dhamana ya kwamba watawasimamia ili kuzingatia sheria zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni habari ambayo imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii na maeneo tofauti tofauti kuhusiana na polisi wa Kiislamu huko Nigeria ambao wanaitwa Hisba kuwakamata watu 9 ambao wamekula hadharani, na kati yao wanawake 2 na wanaume 7. Ni sheria ambayo inazingatiwa sana kwa kule nchini Nigeria kwa upande wa Waislamu kaskazini mwa Nigeria. Hii ni Fim Online, mimi ni Morash Kijukuu.